Baada ya kutokea sintofahamu na vuta ni kuvute baina ya mchezaji Feisal Salum na klabu yake ya Yanga, mashabiki na wapenzi wa soka ndani na nje ya nchi wamekuwa wakijiuliza swali hili. Je, ni kwa nini Feisal Salum Abdallah aka Feitoto anataka kuondoka Yanga? Kabla sijajibu, kwanza nikukumbushe kile kilichotokea kwa Larry Bwalya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Bwalya yule aliyekuwa akiichezea Simba Sports Club kwenye msimu uliopita, kipindi ambacho Clatous Chota Chama alikuwa RS Berkane. Kumbuka wakati Chama akiwika Simba kabla ya kwenda kule Berkane, Bwalya alikuwa kama kasuku tu mbele ya bosi wake, na hivyo ilimlazimu Bwalya kufanya kila kitu uwanjani, sio kwa niaba ya Simba bali kwa niaba ya Chama. Ili kunielewa vizuri, tazama Chama alipoondoka kwenda Berkane, Larry Bwalya akawa mfalme wa wafalme ndani ya kikosi cha Lunyas, akipokea kijiti cha utawala kutoka kwa Clatous Chota Chama. Na hapo Bwalya akaanza kufanya kila alichoweza kufanya kwa ajili ya Simba Sports Club, tofauti na hapo mwanzo. Baadaye Chama akarejea Simba akitokea RS Berkane. Mambo yakarudi kuwa hovyo kwa Bwalya na kumlazimu kutafuta kichaka cha kujificha, la sivyo angerejea kwenye zama zile zile za kuwa chawa wa Chama. Bwalya akaamua uamuzi mmoja tu, nao ni kuondoka Simba kwenye timu ambayo aliipenda sana. Sasa tuje kwa Feisal Salum Abdallah. Katika misimu miwili hadi mitatu, Feisal Salum Abdallah aka Feitoto amekuwa mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Fei amekuwa mkombozi wa mabingwa hao wa kihistoria, ambapo amefanya kila kitu alichopaswa kufanya mchezaji kinara.
Shiza Kichu ya back pass kwa golikipa Deo Munishi, amepiga makosa ile. Azizi Kistefane, mwamba wa Ouagadougou, super maestro Stephane Aziz Ki anamfuata mpiga picha wa Yanga, bila shaka ni swaiba wake.
Ujio wa Stephane Aziz Ki ndio kitu pekee kinachompa wakati mgumu sana Feisal Salum Abdallah. Kivipi? Twende pamoja. Wote tunakubaliana na ule msemo wa mafahali wawili hawakai zizi moja, si ndio? Ndani ya kikosi cha Yanga, uwepo wa Feisal Salum na Aziz Ki kwa pamoja ni kupingana na msemo huo. Kumbuka, nafasi anayocheza Feisal ndio nafasi anayocheza Aziz Ki. Wote wanacheza kama viungo washambuliaji, wengi mnaita inside 10 au attacking midfielder. Uwepo wa wachezaji hawa wawili ndani ya Yanga umekuwa ukimtesa sana kocha Nabi. Wakati mwingine hulazimika kuwachezesha wote pamoja kwenye kikosi cha kwanza, huku Feisal akicheza kama holding midfielder, yaani kiungo mkabaji. Kitendo cha kucheza kwenye eneo la kiungo wa kukaba kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana Feitoto, hasa kutokana na majukumu ya uwanjani. Na katika eneo hili Yanga wanaye Mudathir Yahya, Zawadi Mauya na Abubakar Salum aka Sure Boy, ambao kiuhalisia hili ndiyo eneo lao. Sasa kutokana na sababu hiyo, itoshe kusema kwamba uwepo wa Aziz Ki pengine ndiyo sababu hasa ya msingi kwa Feisal Salum kung'ang'ania kuachana na mabingwa hao wa kihistoria Yanga Sports Club. Makala hii imeandaliwa nami, naitwa Hilal Kanal.